Nikamwambia una room tayari. Yaani wewe kufanya accommodation. Ningekuwa mimi wewe mimi ya hiyo habari ya shule. Mimi accommodation chap.
Achana nayo.
Kweli amekaa kaa, baada ya muda nikaona ameanza.
Accommodation.
Lakini ni kitu ambacho mimi nimwambia ilikuwa 2019, 2020 kipindi hiyo. So na utalii, unajua watu walioanza miaka hiyo, hata kina Banana advantage waliopata ni kwamba wao wamekuwa na hii population inavyokuja, yani hizi accommodations zinavyojengwa, yeye tayari alishaanza.
Zinavyojengwa tayari ishaanza.
Kwa hiyo yani kuna miaka kama hapa nyuma wageni walikuwa wengi sana hasa wa kulala, yani ile kuswitch kutoka kwenye mambo ya hoteli kuja kujichanganya kwenye community wao, yani yeye ndo gap kubwa alilipatia hapo, maana sasa before yeye kulikuwa ni maloji, mahoteli.
Wanaona sio.
Sasa watu wengi wamepata idea kutoka kwake.
Resort. Alafu sasa unaona sasa ulivyokuwa umeniambia vijana wengi wanakuaga wana lost things sababu ya kukatishwa tamaa.
Kwamba hosteli
Unajua mtu kuna mtu akiona una lodge ajui kwamba kuna siku labda hata baba yako amekalishaga kikao.
uweze Kabisa. Au hata kuna siku amesema huyu jamaa si huyu jamaa anachanganyika.
Amekuja ameota.
Kuna kipindi mzee alikuwa anachanganyika. Kuna jamaa wangu nilisoma naye umoja. Alikuja kunitembelea siku nyingi sana. Alikuja kipindi ndo nimeanza anza kule. Tukaa tukapiga story, tukakaa. Nikamwambia Steve, anaitwa Steve. Nikamwambia Steve bana, mimi hapa nina plani ya kujenga. Nakuja kujenga tu sehemu. Ile jamaa alikuja 2022 akakuta kile kibanda changu hapa. Akaniambia aisee, kwa siku tu unajua uliniambia siku nyingi sana. Nikamwambia ndio hivyo sasa nitafanyeje? Lakini lazima ukomae. Mimi mzee kipindi hicho, kuna siku mzee anawapa jamaa story mafundi wanajenga. Ndio jamaa mimi kipindi hicho nikafikiri ni bangi zimeshapanda kichwani. Anaotesha maua huku katikati ya shamba. Maana kuja kuta nimesawazisha, kuna kahawa mbili zilikaukaga hapa.
Hapa hivi. Ukazisawazisha.
Nikasawazisha nikaotesha maua. Akasema jamaa kichaa kimeanza. Simamisha simamisha nguzo.
Unasikia paliko ambiwa walikuwa ni hapo hivi ni aje.
Simamisha simamisha nguzo nini nini. Ai mzee akawa anaona huyu jamaa anacheza. Alifika mzungu, kuna mzungu atakuja kweli kwenye sehemu kama hii? Kweli hakuna mtu aliamini, hata mzee mwenyewe kuamini. Hata mimi by the time naanza nilikuwa kweli na dream, lakini sikujua
Huko amini kama kuta. Lakini wewe unakumbuka kuna siku nimekujaga kwenye ile kituo chako cha watoto nikakwambia wewe komaa tu.
Sikujua na uweze amini sasa historia inakujaje.
Nilikwambiaga tu wewe komaa, kuna siku tu.
Huyo huyo Steve ndo first time mimi wageni wanakuja kwangu. Huyo huyo Steve sikuwa ananipigia simu, aisee, kuna machali tuko nao hapa aisee, wanataka kununua kahawa.
Ndio.
Wanataka kununua kahawa. Wewe si una kahawa, nawaleta. Jamaa amewaleta. Sijawahi kufanya coffee tour. Ni vichali vilikuja nao picha hadi leo ni watoto wa Kijerumani kwa miaka 16 kwa 15. Nikasema hapa hapa Facebook leo itanikoma. Yaani hawa nawazururisha, nikawazururisha shambani. Wao wamekuja kununua kahawa lakini nikawafanyisha kazi bisa activity yetu.
Tua.
Tukaja shambani tukafanya kipindi wanafanyia kule home.
Kule kwa mzee.
Lakini Steve ameondoka amekuja kurudi. Ana mnachoamini hata sasa hivi akirudi, maana alikuja hapa 2023. Akirudi kama kesho, aisee yaani ana kitu cha kwenda kushuhudia kwa watu kwamba aisee na jamaa wangu alifanyaga au aliniambiaga hivi amefanyaga kweli.
Atasema alafu unajua kitu ambacho hata unaona lakini unaona hata kitu ambacho umoja walitufunza ni ile kuwa ugumu yani.
Lakini lazima ustick. Yeah.
Yaani unajua ile maisha tumekaa nayo yani pale umoja.
Aisee umoja na sehemu umoja ni very special. Yaani na sehemu yake.
Unaenda pale unapiga makande yako, so bado unaenda unarudi kwa kompyuta mpaka saa 10.
Aha.
Mtu
Au vile vitu vya activity vya kijingajinga, kaza buti, unapewa quiz, fanya igizeni.
zile kaza bude nini wizi
Yaani kuna namna kweli ile training ni muhimu sana.
igizeni ile kwenda via via nini imetukoza
Ni muhimu sana. Ni muhimu sana. Hata ile confidence kwa yani na maana unajua kuna mahali mimi ndo kama ninavyokuambia nafika bila mazi mzee unaona kabisa.
hapa haiendi
Yaani akiwa hayupo unafanya kitu ili akija akute tayari kimeshafanyika, hawezi kukuambia bomoa.
ile haiwezi bomoa.
Anakuta tayari kimeshajengwa. Twende twende. Lakini wageni walivyoanza taratibu sasa hivi hamna kitu namwambia anabisha, maana najua kweli huyu jamaa akiniambia hichi kitu kita function, hichi kitu kitatokea.
Kuna mahali. Na alafu kuna mtu akijiuliza hata hawezi jua kwamba ni mhasibu eti. Huyu jamaa ni mhasibu. Huyu jamaa aliendaga chuo kusoma uhasibu. Sasa hivi ndio CEO wa hii ya
Yaani akaga na watu wanashangaa, huyu jamaa.
ni CEO wa Kaawani Farm House.
Watu wanashangaa kwa sababu sasa unakuta hata mimi maclassmate wangu wengi wanachekaga, wananiambia sio si wewe umeshakuwa mtu wa wazungu. Nikamwambia sasa nifanyeje, nitafute kazi. Sasa hivi siwezi tena tafuta kazi kwa sababu sasa huo muda.
Hawezi kulipa. Hawezi kulipa.
Hata kuna jamaa wangu juzi aliniambia nataka kufanya nini, nikamwambia ndugu, mimi huyo jamaa alinipa ushuhuda. Huyo jamaa anaitwa Gerard. Sema yake ni popular, inaitwa Gerard Iko Home. Ni mtu wa siku nyingi. Banana amechukua idea kwa ule jamaa. Na Banana ametoa idea kwa ule jamaa, walikutana na ule jamaa stationery ya mama yake.
Jamaa akaongea.
So akaongea, Banana akitoka shule anaenda kumsaidia mama yake stationery, kuna sojua Yule jamaa alikuwa anakuja kuprinti vitu vyake. Kwa hiyo vile vitu viko kwenye kompyuta ya mama yake. Kwa hiyo Banana akija, huyu nani?
Anazisoma.
Hivi vitu jamaa anafanyeje? Siku ya siku jamaa akaja, I say nataka nikutembelee. Banana kuja. Ah, yule jamaa mimi ananipa ushuhuda. Yaani yule jamaa alikuja ndo alimpa Banana idea ya kuanzia hosteli kwenye room alokuwa anakaa Banana. Yaani ile room unaoishi ndo alianzia accommodation na huyo jamaa.
Ndio naanzia.
Huyo jamaa alikuwa ni mpishi base camp.
Kwa hiyo hata zile room zangu naweza nikazibadilisha sasa basi niache kuweka.
Akani kabisa yule jamaa akaniambiaje?
Niache kuweka niaje.
Akaniambia cha kwanza kubali kupoteza kila kitu. Wewe si una ofisi kipindi una ofisi Machumba. Akaniambia hii ofisi utaipoteza.
Nakumbuka ile ofisi yako ile la Fure.
Akaniambia hii ofisi utaipoteza kama unapenda hichi kitu. Shika kimoja. Akaniambia na watu watakuona chizi. Yule jamaa kweli alikuwa anaonekanaga chizi. Lakini sasa hivi ukimkuta huwezi kwanza tegemea.
Mawe.
Yaani hadi sasa hivi huwezi jua kwamba ni mtu ana hela, lakini jamaa anao hela. Ni mtu alikuwa anao kieneo hivi, lakini sasa hivi maeneo alionunua sio mchezo. Analaza vibaya mno.
Kwa hiyo vijana wengi acheni kukatishwa tamaa. Acha tuonekane tunavutaga bangi.
Kwa mtu yule
Dadangu jana wananiambia, mbona usikate nywele? Nikamwambia nywele zangu naacha ili nikipita mahali mtu asiniombe 1000.
Sawa.
Au ili nikipita mahali mtu aseme huyu dogo anaga hata mpaka uone naenda kuosha gari au naenda kuosha gari naondoka, ndio unajua kwamba nakuwaga na pesa.
Hata mie. Ehe.
Na hiyo ndio toka
Na mtaa ukitaka kuwaweza act crazy. Yaani kila mtu akukatie tamaa.
Kila mtu akate, yaani usipokatiwa tamaa mtaani kwenu hauwezi.
Yeah. Kila mtu akukatie tamaa. Hata kuna jamaa juzi amekuja hizo mbao ulizoziona hapa amekuja.
Hizo mbao hizo hapo mimi.
Akaja anambia, sasa mwenye material ni nani? Bosi ni nani? Nikamwambia sasa nimeshamuelekeza huyu jamaa aliyofuatana naye anamwangalia. Mwenye kazi ni nani kwanza? Akaambia ni huyu jamaa. Akaniangalia mara mbili mbili. Wewe? Nikamwambia yeye. Nikamwambia sasa ulikuwa kwani yani? Nikamwambia wewe ulikuwa unampigia nani simu? Hebu pigia hiyo simu. Si ulikuwa unampigia simu mwenye mbao? Piga. Akapiga simu yangu ikaita. Nikamwambia ndo mimi. Yaani kwanza nilivyokaa kichafu nilivyokaa kichafu chafu akajua ah.
Anakudharau eti chale wangu.
Naenda. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani mimi kikubwa nilichowini mtaani ni kwamba kunisoma ni ngumu kwa sababu utanikuta niki.